Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu, leo nimekuja na suala moja kama kichwa cha habari hapo juu kinasema, je, nifunge mwezi upi? Ndugu zangu, leo ni mwezi 28 Ramadhani Shaabani. Leo ni mwezi 28 Shaabani. Ina maana kesho ya yaumul Jumaa tuko ndani ya mwezi 29 Shaabani. Bimaana tunaangalia mwezi kesho, yaumu shaqqa. Tuna kawaida hapa Tanzania ambayo tunayo sana. Nasema Tanzania kwa sababu kwetu ndio imekithiri sana kwetu hapa, kwamba hawa wanafunga leo, huyu anafunga kesho yake. Nyumba moja, baba kafunga leo, mtoto anafunga kesho, mke anafunga kesho kutwa. Yaani tupo katika mazingira na hali kama hizo. Sasa je, ambaye anayeweza kuumaliza utata huu ni nani? Na tuelewe kwamba khilafu hii haijaanza leo, ni ya miaka na miaka, na imeshakaliwa sana, lakini mpaka leo bado inaendelea. Kuna mitazamo miwili katika swala zima la mwezi. Kuna wale ambao wanaona kwamba mwezi utapoandama kokote duniani basi yafaa dunia nzima watu wafunge, na kuna wanaoona hapana, kila mji una mwandamo wao. Kuna wanaoona hivyo vile vile. Na hii misimamo miwili hii yote hii iko sahihi, yote hii imekubalika, iko sahihi. Hawa walioona kwamba mwezi kokote duniani unapoandama tufunge, wamesimama katika aya ya Mwenyezi Mungu inayosema faman shahida minkum shahra falyasumhu, kwamba mwezi, yani kwa mwenye kuwepo pale mwezi unapoonekana basi mtu huyo na afunge. Na wengine wakafasiri faman shahida minkum kwamba mwenye kushuhudia, bi maana mwenye kuona, lakini tafsiri nzuri hapa ni mwenye kuwepo pale mwezi umeandama, basi mtu huyo na afunge. Hawa wamesimama katika aya hiyo, mwenye kuwepo pale mwezi umeandama basi na afunge. Na wengine wakafasiri kwamba mwenye kuona mwezi basi na afunge, kwa mashahida minkum shahra, kwa mwenye kushuhudia mwezi basi na afunge. Lakini fasiri ni hiyo, kwa mwenye kuwepo wakati mwezi umeandama basi na afunge. Vile vile wakachukua na hadithi ya Mtume Muhammad inasema hii, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake mwezi na mfungue kwa kuonekanwa kwake mwezi. Si kwa kuona, kwa kuonekana kwake mwezi fungeni, na kuonekana kwake mwezi fungueni. Kwa maana hadithi hii haijalishi wewe uko wapi, wewe uko India, uko Marekani, uko wapi, midhali umeonekanwa basi lazima ufunge, na usipoonekana basi ukionekana basi mfungue. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao wamesimama nayo wale ambao wanaona kwamba mwezi kokote duniani utakuandama basi lazima tufunge. Na katika hadithi nyingine nasema la tasumu hatta tarau hilala wala tuftiru hatta tarauhu. Mtume anasema msifunge mpaka mtakapoona mwezi, na msifunge mpaka utakapoonekana mwezi, na msifungue mpaka utakapoonekana mwezi. Zote hizi ndugu zetu au wale watu ambao wao msimamo wao kwamba mwezi kokote duniani unapoandama basi watu watakiwa watu wote wafunge. Hizi ni baadhi ya hadithi za Mtume ambazo kwamba zimeshikwa na zinategemewa sana katika hoja hiyo kwamba fungeni utapoonekana mwezi na fungueni utapoonekana mwezi. Na Mtume akasema la tasumu hatta tarahu hilala, msifunge mpaka muonekane mwezi, muone mwezi, wala tuftiru hata tarauhu, wala msifungue mpaka uonekane. Bimaana hii imekuja kwa wote. Amri hii iliyokuja hapa ni kwa umma mzima, haipo kwa ajili ya mji maalum, haipo kwa ajili ya mji maalum. Huu ndo mtazamo ambao kwamba wao wanaushika na kuutazama. Lakini katika hadithi ya Abdullahi ibn Umar, huyu anasema tara nasul hilal, watu walionyeshana mwezi, walionyeshana mwezi. Fa akhbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Umar anasema na mimi au mimi nikaenda kumpa habari Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Anni raaituhu, na mimi mwenyewe akampa habari Mtume habari hiyo kwamba mwezi nimeuona, na akamwambia anni raaituhu, na mimi mwenyewe nimeuona. Yani yeye katoka kwenda kumpa habari hizi Mtume kwamba mimi nimeuona mwezi mwandamo, nimeuona mwezi. Anni raaituhu, na mimi mwenyewe nimeuona. Faswama, basi Mtume mwenyewe akafunga. Wa amara nasa au nasu bisiyami, na Mtume akawaamrisha watu kufunga. Yani Abdullahi kaenda kumpa habari Mtume baada ya kuona watu wameona mwezi na akauona, akaenda kumpa habari, yeye akafunga Mtume na akawaamrisha watu wafunge. Hadithi hii pokelewa na Imam Abu Daud. Hizi ni hoja ambazo mara nyingi zinashikwa zinakamatwa na watu ambao wanaona kwamba mwezi utakapoonekana kote duniani basi watu wote wafunge. Huo mtazamo wa kwanza. Lakini mtazamo wa pili wanasema hapana bwana, mwezi utakapoonekana duniani sio kokote tufunge, isipokuwa ni kwa maeneo maalum, bi maana kwamba kila watu wana muandamo wao, na wao vile vile wakasimama katika aya hiyo hiyo ambayo wamesimama nayo hawa wanaosema kokote duniani mfunge, wanaosema faman shahida minkum shahra falyasumhu, kwamba mwenye kuushuhudia, mwenye kuona mwezi basi na afunge. Kwa hiyo hoja yao ni kwamba sisi hatukuona, kama hatukuona hapo hatuingii katika ulazima wa kufunga. Na hata katika hiyo hadithi ya Mtume inayosema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake mwezi na mfungue kwa kuonekana kwake mwezi. Sisi hatukuona, kwa hiyo hatuna ulazima wa kufunga. Hii ni hoja ya kwanza ambayo kwamba inashikwa na wenye misimamo kwamba popote sisi wa kufunga watu wafunge katika miji wa mwandamo miji yao. Lakini hadithi maarufu inayotegemewa ni ule mkasa au kisa cha Kuraib ambaye alitumwa na Umu Fadhil kwenda zake Sham. Ameenda Shamu, amefika Shamu akafanya haja zake kule Shamu. Asema faqala qadamtu Sham, qadimtu Shamu, nimekwenda Sham mimi au nimefika Sham. Faqadaituhu hajataha, na nikatimiza yale niliyoendea kule Sham. Wayastahala alaiha Ramadhana, na ikanikuta mimi Ramadhani, wa ana bisham, hali ya kuwa niko Sham. Faraaituhu lilala lailatal jumaa, na nikauona mwezi usiku wa Ijumaa. Thumma qadimtu almadina, kisha nikarejea baada ya kumaliza haja zake akarejea Madina huyu Quraib. Aliporejea Madina fi akhir shahr, alirejea mwishoni mwa mwezi wa Ramadhani. Alirejea mwishoni mwa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo alikuwa amekaa na sahaba anaitwa Abdullahi. Fasalani Abdullahi akamuuliza huyu Quraib, waliongea ongea mambo yao mengine. Thumma dhakara alhilala, kisha wakataja habari ya mwezi. Abdullahi akamuuliza Quraib, mata raaitumuhu alhilala, lini, nyakati gani au lini mmeuona wenzetu huko mwezi? Faqultu, nikamwambia raainahu lailatal jumaa, tumeuona mwezi kule sisi siku ya Ijumaa, usiku wa Ijumaa. Faqala, akamwambia tena Abdullahi akamwambia tena huyo Quraib, anta raaituhu, je, na wewe umeuona? Faqala, akasema naam, na akamjibu naam, nimeuona. Waraa annasa, na watu wameuona. Waswama, wamefunga. Waswama Muawiya, na Muawiya naye amefunga. Muawiya ndio alikuwa kiongozi wa kule Sham kwa nyakati hizo. Abdullahi akamjibu huyu nani sasa? Huyu Quraib, lakini raainahu lailata sabti, kwamba sisi hapa Madina Tumeuona usiku wa Jumamosi. Kwa hiyo mwezi mosi wao yao ilikuwa Jumamosi na wale kule mwezi mosi wao ilikuwa Ijumaa. Akamwambia la nazalu nasumu hata nukmila 30 au narahu, na sisi hatuache hapa kufunga mpaka tukamilishe siku 30 au tuone. Faqultu, huyo Kurebu akamwambia bwana Abdullahi, ala taktafi biruyati Muawiya wa saumihi, je, wewe Abdullahi utosheki kwa mwezi wa Muawiya na saumu yake? Anamwambia na maana wewe utosheki, Muawiya kule kauona na akafunga, wewe utosheki na hilo? Faqala Abdullahi, akasema la, si hivyo, la kadha amarna Rasulullah, hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kuonekana kwa mwezi na mfungue kuonekana kwa mwezi. Kwa hiyo hii ndio misimamo ya pande zote hizo mbili. Hawa wanasema hivi na msimamo wa kwanza uko hivi na msimamo wa pili uko hivi. Sasa mimi rahi yangu, na nimejaribu kuongea na watu wa Uganda, nikaongea na watu wa Rwanda, nikajaribu kuangalia zile nchi ambazo wao wanafunga pamoja na kufungua pamoja katika nchi zao. Jibu nilolipata nikaona kumbe hata nchini kwetu hapa mufti anaweza akalimaliza ile jambo. Kumbe wenzetu wale ziliitana zile taasisi za kidini zile, walikaa pamoja, alafu wakaangalia, je, msimamo upi katika hii miwili tuondoke nayo, tukubaliane katika hii misimamo miwili. Na walikaa walilahi alhamdu, kila mmoja akaondoa itikadi, kila mmoja akaondoa msimamo, wakabaki na msimamo huu mmoja. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba wote, kwamba popote duniani unapoandama mwezi wao wafunge. Ndio maana leo ukienda Uganda hakuna shida, ukienda Rwanda hakuna shida, kama sikosei hata Burundi hakuna shida. Shida hii iko Tanzania na hapo nchi jirani ya Kenya ndo bado pana mitihani. Kwa hiyo hili hata kama mufti wetu wa Tanzania atajaribu kufanya kama walivyofanya Uganda, walivyofanya Rwanda na baadhi ya nchi zingine, na imani utata huu utakuwa umeondoka, kwa sababu haipendezi leo Ramadhani inaingia kwamba nyumba moja huyu anafunga leo, huyu anafunga kesho. Inafika siku ya Idi, huyu amekula ameswali Idi, alafu anawasubiria hawa walioswali leo wanaoendelea nafunga ili kesho kutwa yake wale Idi. Inakuwa kidogo haileti picha nzuri, haileti hali nzuri katika mazingira yetu ya Kiislamu, hata ule umoja wetu na kuona unaondoka katika hali kama hiyo. Kwa hiyo hili liko mikononi mwa mufti. Mufti anaweza kaita taasisi zote za Kiislamu hapa Tanzania, wakae wajifungie, hata kama itakuwa ni wiki moja, wapite wapekue, alafu waangalie, je, msimamo gani watoke nao katika swala la mwezi, ili kuondoa hali ya sitofahamu iliyopo ambayo kuanzia kesho mwezi 29 na imani mtaanza kuyasikia haya, angalia hawa, angalia hawa, waangalie wale. Kwa hiyo twende katika hili inshallah, tuondoe ushabiki ili tupate msimamo mmoja, tufunge pamoja na tufungue Ramadhani yetu hii kwa pamoja inshallah. Kama kuna mtu ana maoni yake anaweza akaacha comment yake hapo chini, lakini ziwe comment za kujenga, na kama umependa darasa hili basi unaweza ukalike hapo inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.